Jana nimesikia watu wakimjibu Tundu Lissu, alafu Nape. Hoja mimi kuna watu hata sihangaiki kujibu. Yaani hoja Nape ndo anaweza kumjibu Tundu Lissu. Huko ni kujaribu kuleta bito ishindane na treni ya umeme kwenye reli. Wangapi wananielewa? Punga mkono namna hii. Hoja aliyotoa Tundu Lissu sio ubaguzi. Wazanzibari wana katiba yao inayosema sisi Wazanzibari, maslahi ya Wazanzibari, mipaka ya Wazanzibari, rais wa Wazanzibari, sheria wa Wazanzibari, baraza la wawakilishi la Wazanzibari, serikali ya mapinduzi ya Wazanzibari. Maana yake Mtanganyika kaa mbali kama mtoto wa kambo. Wangapi wananielewa? Ndio maana tuna serikali isiyowajibika kwa maslahi ya Tanganyika. Tuna serikali ya vibaraka wa Zanzibar. Wangapi wananielewa? Punga mkono namna hii. Ndio maana tunataka katiba mpya, tuwe na serikali tatu. Iwapo serikali ya Tanganyika, iwapo serikali ya Muungano, iwapo serikali ya Zanzibar. Alafu watu wanasema italeta gharama. Zanzibar kuna marais wangapi? Watatu. Hiyo sio gharama. Yule mmoja wa Zanzibar tunafuta kwa sababu anaendesha hizo gharama zinatoka bara Tanganyika. Kwanza rais wa Tanganyika hatahitaji kupiga kampeni, huyu anachaguliwa na wabunge na tunawaruhusu kumfukuza siku yoyote akiwauzi, kwa sababu Tanganyika itakuwa na rais wake na mambo yake na mipango ya watoto wa Tanganyika, watalinda maslahi ya Watanganyika. Kukosekana kwa serikali ya Tanganyika kumesababisha kukosekana kwa rais Mtanganyika anaelewa mila, itikadi, maisha, umuhimu wa rasilimali za Kitanganyika. Ndio maana analetwa Mwarabu ili achukue Ngorongoro kwa sababu za ikolojia, unamuondoa Mmasai. Mwarabu angejua ikolojia ya misitu, Dubai kungekuwa jangwa. Unaning'oa meno bila ganzi, alafu unanipa mua nitafune, eti umenionea huruma. Kataa ubwege. Wangapi wananielewa? Punga mkono namna hii. Kwa hiyo tunataka katiba mpya itakayozungumza kwa maslahi ya watoto wetu. Ukiwaona Marekani, Uingereza, Japani, Uchina, Indonesia, Malaysia, Denmark, Sweden wako pale ni kwa sababu kuna wazazi wao walikataa katakata sera na kukubali kukaa chini kupanga mipango ya taifa lao kama watu watakaoishi milele, hata kama wanaishi kesho. Wangapi wananielewa? Hii serikali ya Chama cha Mapinduzi uwezo wake tu ni kuteka, kuiba kura, kusifia, kutishia, alafu wanatutisha wanaume. Waambie hatutishiki tena, kunja ngumi namna hii. Wangapi wanasema hatutishiki tena? Mimi niliwaambia, maana wengine wanafikiri labda Mwabukusi anaongea hivi sababu ni wakili, labda tukimnyang'anya cheti. Mimi niliwaambia hiyo cheti chukueni mkapambe sebuleni. Pumbavu kabisa. Cheti ina faida gani? Tunataka utashi wa kumiliki na kushiriki katika maendeleo na maamuzi yanayohusu taifa letu. Kama taaluma yangu au cheti ulichonipa unakitumia kama nira, chukua kamvalishe mkeo. Sitaki. Sitapiga magoti. Kuna watu wananiambia piga magoti. Sitapiga magoti. Mimi ni mwanaume, nitakufa nimesimama. Sijatenda dhambi. Mimi nampa changamoto. Kama mimi namsingizia mwanasheria mkuu, aje tukae twende kifungu kwa kifungu. Akinijibu hoja kihalali, ninyang'anywe taaluma zote mpaka ya nursery school. Tunataka katiba kwa sababu tunawaweka watu kwenye nafasi za maamuzi, wanauza rasilimali, tunawaambia wanavimba kiburi. Kama mtu anafikiri ana kiburi akakae akauze shamba la babake, Sio rasilimali za Watanganyika, watazirudisha. Tusiwaogope. Na tunaposema hivi hatuwakosei heshima, kwa sababu ukitaka kuwa kiongozi mzuri jifunze kuheshimu viongozi waliokutangulia. Lakini kumwambia mtu ukweli sio kukosa heshima. Kiongozi mwizi mwite mwizi, jambazi ni jambazi tu, hata kama amevaa suti. Wangapi wananielewa? Punga mkono namna hii. People, tunataka katiba itakayotupa bunge linalowajibika. Potelea mbali, na wakiniita bungeni siendi. Mimi sio fala. Nchi hii inaendeshwa kisheria, tuna mahakama za kisheria. Sio mtu ananiambia sisi bunge tuna kamati ya haki na maadili. Huwezi kuwa mwizi alafu uunde mahakama yako mwenyewe. Tukutane kwenye mahakama nyingine, uje nikuonyeshe ulivyofanya uzembe. Uzuri tuna Hansard. Bunge linakaa bungeni, jambo nyeti. Bahari ya Hindi, ndugu zangu, bahari ya Hindi ni bandari inayofikia watu 2.5 bilioni. Bahari ya Hindi inafanya biashara kwa 80% ya biashara zote za nishati. Geopolitics, ninaposema geopolitics ni ule ubabe wa kivita, ubabe wa kukamata dunia. Mataifa yote yenye akili timamu yanakimbilia kukamata bandari, kujenga bandari kwenye bahari ya Hindi. Wamekabidhi bandari hapa, wamesema wameshindwa kuendesha, hawapati faida, yanaenda Kongo. Yaani hawa watu, siku Mungu anipe nafasi, kuna watu tutafukua hata mifupa yao, tufunge minyororo kama mfano kwa wengine. Taifa hili sio maskini, taifa hili lina kila kitu: wizi, rushwa, uzembe, upendeleo na ufujaji wa mali za umma. Lazima tuwe wakali. Tunaiunga mkono Chadema kwa sababu ya sera. Mimi nimesoma sera za Chadema, nimesoma nazielewa, ndio maana ninasimama hapa. Vinginevyo mimi nisingesimama hapa, ningekuwa kule na kutupia mikuki tu. Ndivyo nilivyo. Chadema ndiyo tumaini pekee, na lazima mwana Chadema na viongozi wote wa Chadema mjue hili. Hakuna CCM, hakuna chama kingine cha upinzani.
Hata Nyerere alisema.
Vyama vyote hivi vimetepeta. Bandari inaenda, watu wamekaa na open shoes hivi, vidole vimetokeza, hawajakata kucha, wanatukemea. Wanasema, nilisikia wengine, yani kuna watu mimi sielewi kabisa nchi. People, hivyo wangapi wananielewa? Lazima tuwe wakali wa Tanzania, tusinyenyekee upumbavu, tuheshimiane, lakini upumbavu tusiuruhusu hata kidogo. Zanzibar hana bandari, hana bandari, hataki faida. Hapo wanakuja wanabinafsisha bandari za Tanganyika. Na ninarudia tena, waliobinafsisha bandari za Tanganyika ni Wazanzibari.
Samia kapewa kitambulisho,
Samia Suluhu Hassan ni nani?
akapewa kitambulisho cha.
Makame Mbarawa ndio aliopeana power of attorney kwenda kutoa mali za Tanganyika. Kuna siku yoyote tumewahi kuulizwa? Tumewahi kuulizwa? Tumewahi kuridhia? Alafu unaogopa eti wataniua, wataniua. Nikwambie, hakuna binadamu mwenye uwezo wa kuua mtu bila wewe mwenyewe kumruhusu, isipokuwa Mungu. Wangapi wananielewa? Punga mkono namna hii. Acheni vitisho vyao eti atakuua, yeye ana roho mbili. Mimi ukija kuniua, uje gizani, uje nuruni, na kumaliza huko huko. Aliyoko ndani yangu ni mkuu kuliko wa kwao. Wangapi wananielewa? Punga mkono namna hii. Peoples, peoples.